Sasa nataka niwape story. Hawa wawili wote ni wapenzi wa tattoo. Na kupenda kwao tattoo pengine ndipo ambapo kumewakutanisha, na leo hii tunasherekea harusi. Huyu bwana anayemchora tattoo ndiye ambaye huyu bibie pia anamchora tattoo zake. Huyu bwana si mwingine bali ni
Lion Ink Tattoo.
Lion Ink Tattoo. Yupo ndani? DJ, niletee Lion, niletee the tattoo master himself. Niletee the tattoo master himself. Safi, nataka upige picha na maharusi. Ehe, safi kabisa. Bwana Lion Ink Tattoo aka Simba. Piga picha namna hiyo. Sasa huyu ndiye mzee wa connection. Ndiye ametengeneza connection leo hii tunayo hii harusi. Unajua kilichotokea? Huyu bwana wakati bibie amekuja kama mteja pale ofisini, si unajua una posti kidogo kuonyesha kwamba nina mteja na mteja mkubwa kama Esha Buheti, si ndio? Sasa kumpost akamweka kwenye status ya WhatsApp. Huyu ni rafiki yake, alafu nasikia pale yeye ofisi yake ipo gorofani. Huyu bwana alikuwepo chini tu pale. Unakumbuka ulimwambiaje baada ya kuona status?
Nilimuuliza yule dada alomposti bado yuko ndani nije kumuona. Yeah. Akaniambia, hakunijibu kwanza. Hakunijibu kwa muda ule. Baadaye akaja na hii labda alikuwa anamuuliza. Baadaye akaniambia yupo, ndo nikaenda kumwangalia.
Baada ya kuulizwa kwamba yupo mondani, bado yupo, akaambiwa yupo. Faster akapanda mpaka pale juu, akakutana na Esha. Bro, ilikuwaje?
Unajua mioyo inaongea. Sikujua nini kitakachokuja kutokea, lakini tuseme alhamdulillah.
Hakujua kile ambacho kitatokea, lakini alhamdulillah. Sasa basi, kwa taarifa tu ni kwamba huyu bwana alichezea za uso,